Ujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nimekuandalia dondoo kutoka kwa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Dondoo hili nimelitoa kwa ukurasa wa 67. Ukurasa wa 67 kuna mazungumzo ya mwisho ya Sara ambaye anasema hivi: si neno mama, kimya kwenye mabano. Hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Mche huo wa asili ya mbegu iliyooza hatimaye hutoa mazao ama hutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Ukitazama vizuri, mbegu ile haifi bali huchukua mkondo mwingine wa maisha. Huchukua umbo jipya lipendezalo, hasa ikiwa itakuwa imeangukia ardhi nzuri. Hapa kijijini, japo yapo mawili matatu ya kusinya, ardhi yake si mbaya. Imewaotesha nyinyi. Sasa rudini msaidie kuzalisha mbegu nyingi nzuri. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahilio kupandwa. Japo wapaliliaji ni haba, shikeni usukani, muwe marubani wa kweli ili ndege ipae angani. Kwa hivyo dondoo limetoka hapo kwa nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahilio kupandwa. Japo wapaliliaji ni haba, shikeni usukani, muwe marubani wa kweli ili ndege ipae juu. Hii ilikuwa kauli ya Sara akimwambia mtoto wake Neema. Walikuwa wanazungumzia, Sara alikuwa anazungumzia namna hii ilikuwa baada ya kuzungumzia namna Sara alivyosutwa na wanajamii kwa kukosa mtoto wa kiume na pia namna walivyopitia maisha magumu ili kufikisha Neema na Asna na Salome mahali ambapo wamefika. Kwa hivyo turudi kwa dondoo letu. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahilio kupandwa. Japo wapaliliaji ni haba, shikeni usukani, muwe marubani wa kweli ili ndege ipae angani. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Kwa hivyo tushajua msemaji alikuwa Sara, msemewa ni Neema, mahali ilikuwa nyumbani kwa Sara ama nyumbani mwa Sara. Sababu ambayo inaleta hii kauli ni licha ya Sara kukosa mtoto wa kiume, alijaliwa mabinti werevu Neema na Asna waliobahatika kusoma hadi chuo kikuu na kuleta mapinduzi. Kwa hivyo ndio maana Sara anasema nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri kwa sababu wamefuzu katika masomo yao. Kwa hivyo wao ni mbegu nzuri, yani wao mfano mzuri kwa watu wengine ambao ni wa kike katika jamii na ambao wanaona kuwa hawafai kupata elimu. Swali lingine, swali la ba, tambua tamathali mbili za usemi katika dondoo hili, alama 2. Kwanza kuna jazanda au istiari ambayo ni mbegu. Kwa hivyo hii kutumia neno mbegu katika dondoo hili hawajamaanisha mbegu yenyewe, wamemaanisha kina Neema na Asna wamekuwa mbegu nzuri, yani ni kielelezo kizuri kwa binti wengine katika jamii, watie bidii katika masomo ndio bembea ipae juu. Pili, kuna msemo au nahau, shikeni. Kwa hivyo wakati anasema shikeni, shikeni usukani muwe marubani, yani wawe kielelezo kizuri, wawe mfano mzuri katika jamii, waonyeshe kwa jamii kuwa mwanamke pia anaweza enda shule apate elimu na ajiendeleze kimaisha, pia asaidie wazazi wao namna Neema alivyosaidia. Kwa hivyo shikeni usukani ni msemo au nahau. Swali la cha, fafanua umuhimu wa msemaji wa dondoo hili katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Fafanua umuhimu wa msemaji wa dondoo hili katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Umuhimu wa msemaji. Msemaji wa maneno haya tumesema ni Sara. Kwa hivyo umuhimu wake ni nini katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha? Anatumika kujenga maudhui ya ndoa na malezi.
Sara anavumilia katika ndoa ya dhulma ili awalee wanao ambao ni Asna, Neema na Salome. Pia anakuza maudhui ya mila na desturi za jamii. Kwa hivyo amekuza maudhui ya utamaduni. Sara anamwambia mwanawe Asna kuwa mila hairuhusu Yona afanye majukumu ya nyumbani kama vile kupika au kuteka maji. Hii ni wakati Sara alikuwa kwa nyumba ya Asna akiwa na Neema, wakati alikuwa amekuja mjini, ameenda mjini kwa minajili ya matibabu. Kwa hivyo hata hakungoja aruhusiwe kutoka hospitali, alisema anaenda nyumbani, akaanza kusema baba yenu saizi anafanya majukumu ambayo hafai kufanya, kupika, kuteka maji na kulisha mifugo. Kwa hivyo Sara alikuwa anaona hayo majukumu ni ya mwanamke kama yeye. Kwa hivyo amekuza maudhui ya mila na desturi za jamii au utamaduni. Pia ni kielelezo cha wanawake wakakamavu ambao licha ya changamoto wanazopitia katika ndoa hawafi moyo. Kwa hivyo ametumika kuonyesha uvumilivu, kielelezo cha wanawake ambao ni wavumilivu katika ndoa. Japo wanapitia changamoto lakini hawafi moyo kwa haraka. Sara alipokawia kupata watoto alisengenywa na jamii, lakini hakufa moyo, akaamua labda atoke kwa ndoa au afanye nini, lakini alisalia tu kwenye ndoa na baadaye akapata watoto wasichana. Pia akaendelea kusutwa, lakini alisalia kwenye ndoa yake na akaelimisha binti zake. Kupitia kwake tunaona udhalimu wa mumewe Yona. Kupitia kwa Sara tunaona maovu ya Yona. Kama Sara hangekuwepo basi hatungejua Yona ni muovu namna hiyo. Kwa hivyo Yona anampiga Sara mkewe hadi anapatwa na ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo Sara ametusaidia kujua uovu wa moyo wa Yona wa kumtesa. Anawakilisha wanawake wenye busara. Sara alikuwa mtu mwenye busara sana. Wakati ameketi na watoto wake Neema na Asna, alikuwa anaongea maneno ya busara, alikuwa anawapea mawaidha. Kwa hivyo anawakilisha wanawake wenye busara. Anamwambia Neema kuwa elimu ya bila dosari ni dosari. Kwa hivyo anapeana maneno ya busara kwa watoto wake, kwa binti yake Neema na pia kwa Asna. Kwa mfano alikuwa anaambia Asna, alikuwa anampea mawaidha kuwa ndoa ni nzuri na ni vizuri Asna aingie kwa ndoa. Akasema kuwa ndio kuna changamoto, lakini hizo changamoto lazima awe tayari kukabiliana nazo. Hakuna jambo jema ambalo huja kwa urahisi, lazima kuwe na mapito ya hapa na pale. Pia anawajenga wahusika wengine kama Dina. Dina ni mkarimu, anasaidia Sara kupika. Kwa hivyo kupitia kwa Sara tunapata sifa ya mhusika mwingine kama vile Dina. Ile hatua yake kutoka nyumbani kwake na kwenda kumsaidia Sara kupika wakati Sara alikuwa amezidiwa na ugonjwa. Anaendeleza ploti ama anaendeleza mtiririko wa vitushi. Sara alipokosa watoto katika ndoa yake, shoka la ugumba lilimwangukia yeye zaidi. Kwa hivyo ameendeleza ploti kwa kuleta ule mgogoro, kujenga migogoro, hiyo inasaidia ploti kuendeleza ama kitabu kuendelea, kuhakikisha kuwa kuna mtiririko wa vitushi. Vitushi ni matukio, mtiririko wa matukio. Swali la da, thibitisha kuwa walengwa wamekuwa mbegu nzuri istahilio kupandwa. Alama 10. Thibitisha kuwa walengwa wamekuwa mbegu nzuri istahilio kupandwa. Watu ambao wamelengwa, ambao wanaitwa mbegu kama jazanda, ni hao vijana au mabinti wa Neema au mabinti wa Sara na Yona. Kwa hivyo hao ni Neema, Asna na Salome. Hao ndio mbegu nzuri istahilio kupandwa. Kwa hivyo thibitisha kuwa walengwa wamekuwa mbegu nzuri istahilio kupandwa. Tuonyeshe kuwa kweli hao watatu ama wawili, Neema na Asna, ni mbegu nzuri. Kwa hivyo tuonyeshe mambo mazuri ambayo wameyafanya tukilinganisha na awali. Hoja ya kwanza, awali wasichana hawakuwa wanapewa nafasi katika elimu.
Lakini ukiangalia saa hizi Neema na Asna wanapigana na hali hii kwa kusoma hadi chuo kikuu. Pia Neema kupinga tamaduni kandamizi zilizopitwa na wakati. Neema haoni shida ya wakwe kulala kwa mkazamwana. Kwa hivyo hiyo hali ya kuleta mapinduzi ama mabadiliko, anaonekana kama mbegu nzuri istahilio kupandwa. Tatu, kubadilisha mielekeo hasi kuhusu urithi wa mali. Utamaduni hauruhusu msichana kurithi fimbo ya mzee. Kwa vile Yona hana mtoto wa kiume, inamlazimu kumrithisha Neema. Kwa hivyo kitambo, kulingana na kitambo, mila, mwanamke ama msichana hafai kurithi mali ya familia, lakini Neema anakuja kuirithi. Kwa hivyo amekuwa mbegu nzuri, ameleta hayo mabadiliko. Wasichana kujisimamia maishani kinyume cha utamaduni wa jamii. Zamani watoto wa kike walitegemea mifuko ya waume zao. Neema ameelimika na kuajiriwa kazi. Na pia tunaona Asna anajikalisha katika chumba chake ambacho amekodisha. Kuelimisha ni kuzindua jamii. Ingawa Neema ameolewa, anamshughulikia mamake Sara kwa kumpeleka hospitalini na kumrudisha nyumbani. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa msichana pia anaweza linda wazazi wake. Kitambo walikuwa wanaamini wa vijana au wavulana au wanaume ndio hubaki kwa boma kuwatunza wazazi, lakini Neema ako na kwake, lakini bado anasaidia wazazi wake. Kuelimisha, kuzindua jamii. Neema amekuwa mwanamke wa kwanza kuelimisha jamii kuhusu mabadiliko kwa kutumia elimu na hekima alizozipata maishani. Kwa hivyo kule kuelimisha kwa kuzindua jamii inaonyesha kuwa Neema ni mbegu nzuri. Kupiga wazazi jeki. Ingawa Neema ni msichana, anafanya majukumu yanayoaminiwa ni ya wanaume kwa kumtumia babake Yona pesa za kununulia dawa. Pia wasichana kuwa mwanga wa elimu katika jamii. Neema anagharimia masomo ya wanuna wake pamoja na Asna hadi chuo kikuu ili kumkomboa mtoto wa kike. Kwa hivyo haya mambo yote yanaonyesha kuwa Neema amekuwa mbegu nzuri. Wasichana kuonekana kama viumbe wenye akili pevu. Kwa hivyo wanaonekana kama watu ambao wako na akili pevu katika jamii, licha ya kuwa kitambo walikuwa wanadharauliwa. Kwa hivyo inaonyesha kuwa hao mabinti ni mbegu nzuri stahilio kupandwa. Chombo cha maendeleo. Neema anaendesha gari kama msichana wa kwanza kijijini. Luka anaona haya ya msichana, haya ya msichana. Kwa hivyo hakutarajia kuwa msichana kama Neema anaweza kuwa na ule ujasiri wa kuendesha gari na kuwa msichana wa kwanza katika kijiji kuendesha gari. Kwa hivyo Neema ni mbegu nzuri. Kwa hivyo inastahili wasichana wengine ambao walikuwa wanajiona kuwa hawezi kuwa mfano mzuri ama hawezi pia endesha magari kijijini ama pia hawezi soma hadi kile kiwango na wajitegemee kama Neema, pia wanaweza fanya hivyo. Kwa hivyo Neema amekuwa kielelezo kizuri kwa wasichana wengine katika kijiji. Kwa hivyo inaonyesha kuwa Neema ni mbegu nzuri.